Nataka tumalizie hapa.
Ndio.
Tumeshuhudia Dar es Salaam Africans walianza mchakato muda mrefu sana wa swala la uwanja wa Jangwani, lakini hatimaye tenda ikatangazwa, hatimaye mwekezaji wao, lakini hawajafikia kwenye uwekezaji bado, mdhamini tuseme, Ghalibu Saidi Mohamed GSM akashinda tenda na hatimaye wameanza mipango rasmi ni sasa ya ujenzi wa uwanja mitaa ya Jangwani.
Ndio. Mimi nafurahi. Unajua jamani, tukiwa wana michezo tuwe na furaha. Kila kitu, kila jambo jema ni kulifurahia. Hivyo mimi wewe hata nikikasirika Yanga kujenga uwanja kama Stamford Bridge itanisaidia nini? Mimi mafanikio ya Yanga nikiyachukia itanisaidia nini? Tunataka tuone mpira. Ndio maana mimi naitaka fainali au nusu fainali Yanga na Simba wanakutana. Ndio nataka mimi siku moja itokee hiyo, yani kabla sijafa sijatoka katika ulimwengu huu itokee.
Ni wazi kama wamezamilia kweli hivi, japokuwa kuna watu bado hawaamini amini.
Hata wakizamilia fainali tutacheza au nusu fainali tutacheza.
Tunazungumzia Dar es Salaam Africans kujenga uwanja Jangwani, ni kama wamezamilia kweli hivi.
Sio utani, unajua mtu huwezi ukaongea utani. Mambo ya football. Mwanzo tuliona vifusi pale watu wakawa, tukaona viwanja karibu 10 vya kwenye Instagram vya Yanga. Vilikuwa zaidi ya 10 kwenye Instagram, mara leo hii, mara Stamford Bridge, mara nini, tunaona. Lakini Mo Arena tayari washaanza kuitengeneza mapema, picha Arena wanayo na nini. Ni muda mrefu Simba washatengeneza uwanja wao, wameanzia hata kwa mazoezi. Lakini leo tunaona Yanga nao pale Jangwani, ule uwanja na ufahamu unaitwa Kaunda. Ule uwanja unaitwa Kaunda Stadium. Ule uwanja nishai kuucheza mimi mle ndani. Nimecheza mpira mle ndani. Nimeenda kucheza na Yanga Kids mle. Nimetoka Mburahati nikacheza na Yanga Kids. Nilipokuwa mdogo nimecheza mle.
Wanasema wanataka kujenga either phase 3 au 4 kwa ajili ya mashindano yote ya CAF, maana yake uweze kutumika. Kwa sababu kwa maana hiyo tutaenda kushuhudia pale kutakuwa na nyasi asili, sio nyasi bandia.
Itakuwa mzuri zaidi. Unajua tukiongeza viwanja, kwa mfano Bunju watengeneze kiwanja cha kisasa, hiyo Kaunda itengenezwe kiwanja cha kisasa. Hii Karume ni eneo dogo. Kuna uwanja huu hapa TFF. Ule uwanja unaitwa uwanja wa Karume. Unaona? Kuna Karume Msoma kule. Kuna Karume hapa. Kuna Amri Amani, Amri Abedi, Amri Amani, Sheikh Amri Amani Abedi Kaluta wa Arusha. Sio? Kwa hiyo kuna viwanja hivi vyote, hivi vingine viko chini ya Chama cha Mapinduzi. Ninachoshauri TFF hebu iingie kwenye makubaliano na Chama cha Mapinduzi ili viwanja hivi viweze kuboreshwa zaidi. Maana yake Chama cha Mapinduzi kifanye contract out ili TFF wavihodhi hivi viwanja,
au serikali.
Au serikali. Yani TFF waungane na CCM. Waone.
Sio waungane na serikali, kuviomba.
Waungane na chama, sababu viwanja vile si vya chama. Viko Azimio ya Mpanda, Nelson Mandela, hii hapa Samora ya Iringa, CCM Kirumba, Maji Maji ya Songea, hivyo vyote CCM Liti na viwanja Mkwakwani ya Tanga, vyote vile ni vya Chama cha Mapinduzi.
CCM Liti.
Mimi nilikuwa naomba chama changu sikivu cha Mapinduzi sikivu. Hebu kwa sababu nao wana sera katika ilani yao CCM Multipartyism, CCM Manifesto. CCM Manifesto inasema hivi, sera ya michezo imewekwa mule ndani. Sasa kama ndani imewekwa sera ya michezo katika CCM Manifesto, iongezeke ka kitu fulani kakufanya vile viwanja viwe contract out, TFF iingie na Chama cha Mapinduzi, vile viwanja viwe vya kisasa zaidi.
Shukrani sana.
Ukiwepo ule uwanja wa Tabora Ali Hassan Mwinyi.
Shukrani sana.
Na ndio.